Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawma ad-din wama hum anha bighaibin wama adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Innal abrara lafi na'im, hakika ya watu wema wallahi wataishi kwenye neema. Wa innal fujjara lafi jahim, na hakika ya watu waovu wallahi watakaa kwenye moto wa jahim. Yaslaunaha yaumaddin, moto huo watauingia siku ya malipo, baada ya kushakupita hukumu, kila mmoja akapewa hukumu yake. Watu watakaokuwa wanastahiki kuingia motoni ndo wataingia motoni siku hiyo, ndo watauona siku hiyo moto. Wama hum anha bighaibin, na wakishaingia humo hawatatoka tena, hawatokuwa mbali nao. Wama adraka ma yaumuddin, kipi kitakujulisha mpaka ufahamu nini siku ya malipo? Thumma ma adraka ma yaumuddin, kesha kitu gani kitakusaidia kujua nini siku ya malipo? Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, hiyo ni siku ambayo mtu mmoja hawezi kumiliki msaada kwa mtu mwingine hata kwa jambo dogo. Hawezi, hana uwezo mtu wa kusaidia chochote kumsaidia mwingine. Wal amru yaumaidhin lillah, kesi zote siku hiyo zitakuwa ziko kwenye tasarufu ya Allah. Allah ndo aliyemiliki siku ya malipo. Innal mu'minina alladhina taqaw rabbahum fi dunya lafi bahjatin wa sururin la yusaf. Tukianzia hapo kwenye aya ya 13, Allah anasema hakika ya waumini walioishi maisha ya kumwogopa Mola wao duniani, wallahi wataishi maisha mazuri kesho yenye furaha ambayo haimithiliki, haielezeki kwa sasa. Yatanaamuna fi riyadhil janna, watakuwa ni wenye kuneemeka katika viwanja vya peponi. Bima la ainu raat, wataneemeka kwa vitu ambavyo hakuna jicho lililopata kuona, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio lililopata kusikia, wala khatara ala qalbi basharin, wala hayazingatiki mambo ya huko peponi kwenye moyo wa binadamu yoyote kwa sasa. Yani kadiri utakavyosifiwa huwezi kupata uhalisia wa kitu cha huko. Wahum mukhalladuna fil janna, watakaobahatika kuingia huko peponi watakuwa ni wenye kukaa huko milele. Wa innal fujjara lafi jahim, na hakika ya watu waovu wallahi wataishi kwenye moto wa jahim. Innal kafarata alfujjar, hakika ya makafiri waliofanya maovu. Alladhina asaw rabbahum fi dunya, hawa ni watu ambao duniani walimuasi Mola wao, walivyotakiwa kufanya hawakutaka, walichokatazwa hawakukatazika. Hawa wataishi katika moto. La fi narin muhriqatin, watakaa kwenye moto unaounguza, moto wa kuwaka. Wa adhabin daimin muqimin, na watakuwa kwenye adhabu ya kudumu ambayo ni endelevu. Fi dari ljahim, kwenye maisha ya motoni, kwenye moto wa jahim. Taslaunaha yauma ddin, huo moto hawatauona kwenye maisha ya dunia hii kwa sasa, lakini watauingia siku ya malipo baada ya kutolewa maamuzi. Ayadkhulunaha wa yuqasuna harraha, wataingia motoni na watahisi hasa muunguo wake, wataungua hasa kwenye huo moto. Yaumal jazai, siku ya malipo. Alladhi, siku ya malipo ni siku ambayo kanu yukadhibuna bihi, muda wote walioishi duniani walikuwa wanakataa kuwa kuna kitu hicho. Kwa hiyo hawakuogopa wala hawakuchukua tahadhari wala hawakujitayarisha. Wama hum anha bighaibin, na wakishaingia huko hawatakuwa wenye kutoka. Walaisu bighaibina an jahannam, hawatakuwa ni wenye kutengwa mbali na moto wa jahannam. Baidina anha, ili wakawa wako mbali nao. La yaraunaha, ikawa hawauoni. Hakutotokea hicho kitu kwamba kuna kipindi watatolewa kwenye moto wakae mbali kidogo, labda kwa mapumziko. Hakuna mapumziko, ni maisha yao ya milele hayo. Bal hiya amamahum, wakati wote moto utakuwa uko mbele yao. Yaslauna, watauingia. Waidhukuna saira, wataonja munguo wake. Wala yukhrajuna minha abadan, na wakishaingia huko hawatatolewa kamwe. Wama adraka ma yaumuddin, thumma ma adraka ma yaumuddin. Kauliza Allah swala, wama adraka, ni kitu gani kinaweza kukufahamisha kukujulisha ma yaumuddin, mpaka ukafahamu hii siku ya malipo ndo siku gani. Thumma, kesha anarudia tamko lile lile, ma adraka ma yaumuddin, kipi kitakujulisha nini hii siku ya malipo. Mtindo huu wa lugha ukitumika kwenye Qur'ani huwa una maana mbili. Maana ya kwanza ni msisitizo, anaongea Allah kwa msisitizo na kuonyesha kitu anachokiongea ni kitu chenye uzito, mukipe uzito unaostahili, mukipe kipaumbele. Maana ya pili inakazia hapo hapo kwamba panapoulizwa suala mara mbili kama hivi, huwa inamaanisha kitu kinachoongelewa hapa duniani hakuna uwezo wa akili ya mtu yoyote kuweza kukifika, kukifahamu kwa uhalisia wake. Kadiri utakavyosimuliwa akili yako haihimili kuchukua. Ndio maana Allah huwa anauliza mara mbili mbili. Ta'dhimu lahu wa tahwilun, anafanya hivyo kuonyesha ukubwa wa linalozungumziwa na jinsi lilivyokuwa sio jambo la mchezo, ni jambo la kutisha. Yani maana yake wama adraka ma yaumuddin, anakusudia kusema ma a'lamaka ma huwa yaumuddin, sijui nikufahamishe vipi mpaka uelewe ni nini hiyo siku ya malipo. Ma a'lamaka, kitu gani kinaweza kikasaidia kwenye ufahamu wako? Kipi kitakujulisha? Kipi kitakuelimisha mpaka uelimike? Ma yaumuddin, kufahamu ni nini siku ya malipo. Sijui nianzeje nikufahamishe vipi mpaka ufahamu ma huwa yaumuddin, ni ipi hiyo siku ya malipo, ina maana gani siku ya malipo? Wa ayu shay'in huwa fi shiddatihi wa haulihi, na sijui utajuaje hicho kitu ni kitu gani katika ukubwa wake na kitisho chake. Sijui nifahamishe fahamishe vipi mpaka wewe kwa kiwango chako cha sasa cha ufahamu uweze kufahamu siku hiyo. Thumma, alafu akarudia tena, thumma, kesha, ma adraka, kitu gani hasa kitakufahamisha ma yaumuddin, mpaka ufahamu ni ipi hii siku ya malipo. Kurira dhikruhu, kutajwa kwake hiyo siku ya malipo kumekaririwa, kumerudiwa rudiwa, ta'dhiman lishanihi, kwa kuonesha jambo hilo ni jambo kubwa.
Watahwila liamrihi, na pia pamoja na ukubwa wake ni jambo la kutisha, ni jambo linalotisha. Kakaulihi, kama kauli yake Allah alivyosema, alhaqa, tukio la haki. Malhaqa, nini hili tukio la haki? Wama adraka malhaqa, yani anasisitiza, anarudia rudia neno lile lile, alhaqa, kiyama. Malhaqa, nini kiyama? Wama adraka malhaqa, na kitu gani hasa kinaweza kukujulisha we kiyama mpaka ukielewe kwa sasa? Sijui tukufahamishe vipi kiyama mpaka ukifahamu. Kwa hiyo msisitizo wote huu bado watu hawajali, haliwapi presha ili swali, wanaona kama ni utani. Wengine wanasema hadithi za kutungwa za watu wa zamani, asatirul awwalin. Lakini Allah kaongea kwa msisitizo, au kasema alqari'atu, ndio hiyo hiyo kiyama. Malqari'a, nini kiyama? Wama adraka malqari'a, na kitu gani hasa kinaweza kukufahamisha ukajua nini kiyama? Kwa hiyo ikikaririwa kama hivi huwa ina tafsiri ya kwamba utunze nadhari yako, uliweke hili suala akilini, halafu ulipe uzito unaostahiki. Panaongelewa jambo kubwa na linakuwa la kutisha kwa mwenye kuogopa. Liman khafa maqama rabbihi, anayeogopa siku ya kwenda kusimama mbele ya Mola wake. Ndio siku hii ni siku moja ngumu, inahitaji maandalizi, sio ya kitoto, maandalizi ya kutosha. Na ule muda wa kufanya maandalizi sisi ndo tunautumia vibaya. Watu wako kwenye pumbao, starehe, burudani, yale ya kuwasaidia huko mbele hawayaoni umuhimu wake kwa sasa, na yale yanayoshari na wao huko mbele ndo yanayochukua sehemu kubwa ya maisha yao. Kwa hiyo Allah kakariri kuonyesha uzito. Waliofahamu walilichukulia hili suala kwa uzito wake na wakajitayarisha, wakajiandaa. Wasiofahamu wataendelea kudharau, kupuuza na kufanya watakavyo. Kwa hiyo kama alivyosema Allah, malhaqa, alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa, au alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a. Kaannahu yaqulu, akirudia rudia kama hivi Allah huwa kama kwamba anasema inna yaumal jazai, hakika ya hiyo siku ya malipo ambayo nyinyi ndo mnakusanywa kulipwa hichi mnachokifanya hapa sasa hivi. Umeenda zako amani kuangalia gemu, ulipotoka jioni baada ya kushiba ukakaa kwenye movie ukaangalia movie mwanzo mwisho, wala haina faida yoyote, basi tu mwenyewe roho yako imeridhika. Halafu baada ya hapo ukaenda zako ukalala mpaka asubuhi, unaamka unasikia amin, au unaamka jua lishachomoza. Umetumia wakati wako usiku kwa mambo ya ovyo matupu, halafu ukalala usingizi mzito usiku, hukuupa haki yake kwenye mambo ya kheri, halafu hata faradhi ya asubuhi inakupita. Muda wote maisha yako yanaenda hivyo. Kwa hivyo Allah anasema inna yaumal jazai, hakika ya siku ya malipo, min shiddatihi, ule ugumu wake siku hiyo, bihaithu la yadri ahadun miqdaru haulihi, hakuna yoyote anayejua kiwango cha ukubwa wa vitisho vyake, wa adhamatihi, na ukubwa wa jambo lenyewe. Kwa sasa hakuna kati yenu anayejua uhakika wake. Ni jambo kubwa, lakini nyinyi wahusika wala hamlitii akilini. Fahuwa, basi muelewe jambo hili la kiyama, fauqa alwasfi walbayani, liko mbali zaidi na uwezekano wa kukupeni wasifu wake, na liko mbali zaidi na uwezekano wa kukufafanulieni mpaka mkafahamu uhakika wake. Ni jambo kubwa gumu, lakini kwa uwezo wenu nyinyi wa sasa hamuwezi kuufahamu ukubwa wake wala ugumu wake. Lakini tu Allah akasema, chukueni makadirio, Mkadirie hivi, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Duniani mambo yakimtanza mtu hutafuta msaada kwa ndugu na jamaa, marafiki wakubwa, na akapata msaada. Duniani huingia mtu kwenye mitihani akakabiliana na vyombo vya sharia, akasema basi mtu mwingine tutakutilia wakili, akavuka pengine kwenye hatia. Duniani tunaishi na tunatatua matatizo yetu kwa kusaidiana. Kama sisi tunaishi hapa kwenye siasa yetu ya ujamaa na kujitegemea. Ujamaa maana lazima uwe na jamaa. Ukiwa na jamaa wenye uwezo, basi wewe utakuwa ni mtu mwenye msaada. Kama huna jamaa wenye uwezo, basi ujitegemee, uwe na uwezo mwenyewe, yani uwe na lugha ya kuongea mjini. Kwa hiyo kama si ujamaa, kujitegemea. Huko mambo haya hakuna. Huko tunakokwenda, huko hayo mambo hayo hakuna. Hata baba yako awe mtume, ukiyakoroga hawezi kukusaidia. Yani huko ujisaidie mwenyewe, na kujisaidia mwenyewe hupewi nafasi ya kujitengenezea mazingira ya kujisaidia kule. Hayo masala ujisaidie hapa. Ukiupoteza wakati, ukizitumia dakika vibaya, mpaka mauti yakifika, yani wewe mwenyewe ndo utakuwa umejivurugia future yako. Tunakokwenda, chukua picha hii. Siku ya Kiyama, yauma la tamliku nafsun, ni siku ambayo hamiliki mtu. Nafsun yani nafsul bashari, binadamu yoyote hamiliki, hata kuwa na uwezo linafsin, kumsaidia mtu mwingine au nafsi nyingine. Nafsi haina uwezo wa kumiliki msaada wa kumsaidia mwingine, haiwezi hata kujisaidia yenyewe. Kwa hiyo kama utakuwa umeingia hatiani siku hiyo, usitegemee kupata msaada wa yoyote. Baba na mama hawezi kukusaidia, mkubwa wako wa kazi ndo kabisa hakutambui, aliyekuwa anakutuma na kukupa majukumu mabaya hapa, uwa fulani, nyang'anya ardhi ya fulani, idhinisha kitu fulani, ukatumika we. Siku ukifumba jicho ulioyafanya ni makosa yako mwenyewe. Aliyekutuma na yeye ana yake ya kukutuma, na wewe una yako ya kumtumikia. Utajibu mwenyewe kesi hizo. Kwa hiyo tumika vizuri duniani, lakini uliyemtumikia hana uwezo wa kuja kukutetea akasema huyu hana makosa kwa sababu alifanya kazi zake kwa mujibu wa taratibu zetu, hakukosea, kafuata utaratibu. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ai maana yake huwa dhalika alyawmu rahim, siku hiyo ambayo ni siku yenye kutisha. Alladhi, ni siku ambayo la yastati'u ahadun, hatoweza yoyote, an yanfa ahadan, kumnufaisha mwingine yoyote. Hawezi baba kuwa na manufaa kwa mwanawe, wala hawezi mtoto kuwa na manufaa kwa mzazi wake. Hawezi bosi kuwa na manufaa kwa mtumishi wake, wala mtumishi kuwa na manufaa kwa bosi wake. Hakuna yoyote mwenye uwezo wa kumsaidia mwingine kwenye kesi za siku hiyo. Bishaiin min al-ashya, hana uwezo wa kufanya chochote katika yale yanayostahiki kufanywa au kutolewa msaada. Hakutakuwa na mtu mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Wala an yanfaa ahadun, wala an yadfa anhu darran, wala hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kumwondolea mwenziwe dhara ya aina yoyote, hata ndogo tu. Sema nitafaiti nimpunguzie adhabu, nitafaiti nimuombee asiadhibiwe, au nitafanya niwezavyo nimuombee nafuu ya adhabu yake. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kufanya lolote katika hayo. Wewe ukienda na kesi yako ni kesi yako mwenyewe tu. Wal amru yaumaidhin lillah, Na mambo ya siku hiyo au jambo la siku hiyo litakuwa liko kwenye mamlaka ya Allah. Yeye mwenyewe ndo jaji, hataki waendesha mashtaka. Yeye mwenyewe ndo atasikiliza kesi, mashahidi anao tayari na kishatuambia. Hata viungo vyako vya mwili, ngozi, macho, masikio vitasema. Kwa hiyo mashahidi wa kutosha. Mtuhumiwa utakapoanza kutaka kufanya ulalamishi wa kusema uongo, Allah anasema mdomo anaufunga. Yauma nakhtimu ala afwahihim, hiyo siku sisi tutaifunga midomo yao, kwa sababu mdomo utatakiwa utumike na mwenye mdomo kutoa dharura za uongo. Yauma nakhtimu ala afwahihim, hiyo ni siku ambayo sisi tutaifunga midomo yao. Watukallimuna aidihim, itatusemesha mikono yao. Watashhadu arjuluhum, na miguu itathibitisha kilichosemwa na vitu vingine, miguu itatoa ushahidi. Bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo watu duniani walikuwa wanachuma. Mguu utasema mie kweli nilikwenda safari hiyo, na mkono utasema mimi nilishika kisu na nikamchoma, nilipelekwa, nilisukumwa, nikachoma, mimi nilifanya hivi. Utupu utasema, kila kitu kitasema. Kwa hiyo kesi za siku hiyo anazimiliki Allah mwenyewe. Hakuna la uongo hata moja litakalosemwa, na hakuna chochote kitakachotuhumiwa kikakosa ushahidi wake. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, hiyo ni siku ambayo mtu hatomiliki msaada wa aina yote kummilikia mwenziwe. Wal amru yauma idhin lillah, na masala ya mahakama ya siku hiyo yatakuwa yamemilikiwa na Allah mwenyewe. Wal amru fi dhalika al-yawmi, mambo yote katika siku hiyo, lillahi wahdahu, ni kwa Allah peke yake kayamiliki. La yunazi'uhu fihi ahadun, Allah hataondoshwa kwenye nafasi yake ya kutoa maamuzi na yoyote. Allah hakuna mwenye uwezo wa kumpindua akamuondoa madarakani, wala akasema mimi nitajitahidi nimzuie asifanye maamuzi. Allah ndo aliyemiliki kila kitu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Narudia tena, innal abrara la fi naimin, hakika ya watu wema wallahi wataishi kwenye neema, mambo yao yatakuwa mazuri madamu wamefanya vizuri. Wa innal fujara, na hakika ya watu waovu, la fi jahimin, wallahi wataishi kwenye moto wa jahim. Yaslaunaha yauma din, lakini moto huo hamtauona hapa duniani penu, watauingia wahusika moto huo siku ya malipo, hiyo siku ya Kiyama, baada ya kuhukumiwa na kutolewa maamuzi ya kesi zao, wanaostahiki kwenda motoni ndo watauona moto siku hiyo. Wama hum anha bighaibin, na wakiingizwa humo hawatakuwa ni wenye kuepukana nao, hawatotolewa. Hakuna vipindi vya likizo. Maisha yako yote yasiyokuwa na mwisho yatakuwa ni huko. Hapa duniani hata kama utakaa kwenye raha miaka 1000 nzima, na walishaishi watu umri huo huko mwanzo, miaka elfu elfu na, lakini wamemaliza muda wao na wameondoka. Kwa hiyo maisha ya duniani ni maisha ya muda tu mfupi, unaisha. Lakini baada ya dunia hii maisha yajayo hayana mwisho, ni maisha ya milele. Kwa hiyo wewe starehe miaka yako ya hapa uliopewa kadiri utakavyostarehe, lakini ukiitumia umri wako kimakosa, tunakokwenda kuna muda hauna mwisho, utakwenda kwenye kuishi kwenye matatizo muda usiokuwa na mwisho. Yaslaunaha, watauingia moto huo, yaumaddini, siku ya malipo. Wama hum anha bighaibin, wala watakaoingia humo hawatakuwa ni wenye kuepukana nao huo moto, hawatolewi.
Wama adraka ma yaumuddin, imetajwa siku ya malipo hapo, yaslaunaha yaumaddin, watauingia huo moto siku ya malipo. Wama adraka ma yaumuddin, kitu gani kitakufahamisha kwa sasa mpaka akili yako iweze kufahamu nini siku ya malipo? Thumma, tena inarudiwa tena, ma adraka, kitu gani kitakujulisha ma yaumuddin, nini hii siku ya malipo? Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ni siku ambayo hakuna mtu atakayemiliki msaada wa kumsaidia mwingine chochote, hata kitu kidogo. Wal amru yaumaidhin lillah, na mambo yote ya siku hiyo yatakuwa yamemilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila huna, na mpaka hapa, tamma biauni llahi ta'ala, imetimia kwa msaada wa Allah mtukufu tafsiru suratul Infitari, tafsiri ya suratu Al-Infitar, idha samaun fatarat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha samaun fatarat, siku mbingu zitakapopasuka zikafanya nyufa. Wa idha alkawakibu ntatharat, na wakati nyota zitakapopukutika zikaondoka kwenye maeneo yake. Wa idha albiharu fujirat, na wakati bahari zitakapochanganyika zitajaa maji yaifunike ardhi, iwe zimechanganyika bahari zote za maji ya chumvi na ya baridi, itakuwa ni maji tu yamechanganyika. Wa idha alquburu bu'thirat, na wakati makaburi yatakapofukuliwa wakatoka waliolala humo. Alimat nafsun, hapo kila mtu atajua. Yani wakishatoka waliomo makaburini ndo wamefufuliwa tayari, waliokufa miaka mingi huko nyuma wote watakuwa wapo hai. Wakija katika mazingira hayo ya uhai huo wa pili, alimat nafsun, kila mtu atajua, atakuwa na uwezo wa kufahamu ma qaddamat wa akharat, mambo yake yote yanayomhusu aliyoyafanya kwenye umri wake wa kwanza alipokuwa yuhai akayatanguliza, na yale yaliyoendelezwa baada ya kufa kwake akiwa yeye ndo muasisi, atajulishwa siku hiyo. Ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu, ma gharraka, kipi kinakudanganya, birabbika alkarim, kwa Mola wako mkarimu. Kinachokudanganya ukawa umekatisha mahusiano naye, hamuelewani, humpendi, humtii. Kinachokudanganya hasa ni nini? Yaani unajiona we mbabe, unayaweza, au unadanganyika na nini? Una nguvu, una mali, una nini? Huu upande wa kwamba wewe ni kiumbe umwabudu muumba wako ukakataa, kinachokudanganya we binadamu hasa kitu gani? Ma gharraka. Gharraka inatokana na neno alghurur. Ghurur ni udanganyifu. Sasa unadanganyika na nini? Mwingine labda atajiona ana nguvu, bouncer. Mwingine atajiona msomi sana, akasoma kwenye vyuo vinavyojulikana, ana akili na ana elimu. Mwingine atajiona ana madaraka makubwa sana juu ya dunia hii, hakuna wa kumshtaki wala kumhoji yoyote. Na kila mmoja analo lake linalomfanya ajione yeye tofauti na watu wengine. Muumba anauliza kwa ujumla, huwauliza viumbe wake, ewe binadamu, hasa unadanganyika na nini upande wa kuwa na taa kwa Mola wako? Alladhi, Mola wako ambaye khalaqaka, yeye ndo kakuumba. Unakataa kuwa hujaumbwa, umejileta mwenyewe hapa. Kwa nini usiwe na mahusiano mazuri na yule ambaye ndiye aliyekuumba? Alladhi khalaqaka, ambaye kakuumba, fasawaka, na katika kukuumba kakufanya uko sawa, faadalaka, akakuadilisha vizuri, shepu yako, figa yako, viungo vyako, na akili yako ikawa na uwezo wa kumiliki mazingira ya maisha yako, kakuadilisha vizuri. Fi ayi surati ma shaa, kwenye sura yoyote ambayo yeye muumba ndiyo aliyetaka, rakabaka, akakurekebisha nayo. Sura pia hukuchagua mwenyewe. Kwa nini baada ya kufadhiliwa ukafanywa vizuri ukawa huna mahusiano na muumba wako? Kalla, hivyo sivyo, huo sio ustaarabu, mnakosea. Bal, lakini mnafanya hivyo kwa sababu tukadhibuna bidini, mnakataa kuwa kuna siku ya malipo. Mmeambiwa mmeletwa hapa kwa muda, munaangaliwa mtafanya nini. Hichi mnachofanya hapa kuna siku ya ukaguzi na malipo. Hiyo siku nyinyi mnaikataa, mnasema hakuna. Ndo tatizo linaanza hapo. Bal tukadhibuna bidini, lakini tatizo lenu munakadhibisha siku ya malipo. Wa inna alaikum lahafidhin, hali ya kuwa juu yenu kuna viumbe wanaohifadhi amali zenu. Kila mnachokifanya kinatunzwa kwa ajili ya siku hiyo. Nyi wenyewe mna disregard hiyo kitu, mnasema hakuna, si kweli. Wako wanaohifadhi amali zenu juu yenu, kiraman katibin, ni watukufu wasio na makosa, kazi yao ni uandishi, wanaandika. Yaalamuna ma tafalun, wanayajua yote mnayoyafanya, hawatoliacha hata moja katika matendo yenu. Innal abrara lafi naim, records za watu wema zinatunzwa kwenye daftari maalum. Na wallahi hawa watu wema baada ya kulipwa records zao wataishi kwenye neema. Innal abrara lafi naimin, hakika ya watu wema wallahi wataishi kwenye neema, hawadanganywi, hawataniwi, ni kweli. Kwa hiyo wafanye wema, siku ya malipo wakalipwe wema. Wa innal fujara, na hakika ya waovu, la fi jahimin, wallahi wataishi kwenye jahimu. Maadamu wanafanya maovu watalipwa uovu na si vinginevyo. Yaslaunaha yauma ddin, moto huo wa jahimu watauingia siku ya malipo baada ya kulipwa hayo walioyatenda duniani. Yaslaunaha, watauingia moto huo wa jahim, yauma ddin, siku ya malipo. Wama hum anha bighaibin, na wakishatiwa humo hawatakuwa ni wenye kuwa mbali nao moto huo, humo ndo wataishi milele. Wama adraka ma yaumuddin, kipi kitakujulisha mpaka ufahamu nini siku ya malipo? Thumma ma adraka, kesha kipi kitakujulisha ma yaumuddin, nini siku ya malipo? Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, hiyo ni siku ambayo mtu mmoja hatomiliki chochote kwa ajili ya mwenziwe, hawezi mtu yoyote kumsaidia yoyote chochote. Wal amru yaumaidhin lillah, siku hiyo itakuwa ameimiliki Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Tunakwenda kwenye sura nyingine, Suratu Takwiri, na maelezo yake kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Hiya suratu min suwari al-Makkiyya. Hii ni sura miongoni mwa sura zilizoteremshwa Maka. Wa ayatuha 29, aya zake ni 29 kama hiyo tuliyomaliza. Suratul Infitar ina aya 29, ina aya 19. Suratul Infitar 19, lakini hii Suratu Takwir ina aya 29. Maelezo yake kwa ufupi baina yadai sura. Suratu Takwiri min as-suwari al-makkiyya. Suratu Takwiri ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa Maka, awamu ya kwanza ya utume kabla ya hijra. Wa hiya tualiju haqiqataini hammataini. Sura hii inazungumzia facts mbili muhimu. Haqiqataini, Facts mbili hamataini, muhimu sana. Huma facts hizi, haqiqatul qiyama. Kwanza ni fact ya kiyama. Tunabisha, tunaona ni utani, lakini tunathibitishiwa hili jambo ni hakika lipo. Wa haqiqatul wahyi warisala. Facts ya pili ni wahi na utume, kwamba Allah alikuwa anateremsha instructions zake kwa binadamu miongoni mwa binadamu aliyepewa dhamana hiyo ya utume. Kwa hiyo wahi unaletwa kwa huyu mtume, anathibitisha Allah yeye anafanya hicho kitu, anawaletea mwongozo wake binadamu na unafika kwa wale aliowateua katika binadamu, akawapa dhamana ya uongozi, mitume wanaitwa. Wakilahuma, na yote mawili haya katika hizo facts mbili, min lawazimil iman, ni katika mambo ambayo tunalazimika kuyaamini. Tuamini kwamba kuna siku ya Kiyama, na asiyeiamini siku ya Kiyama kala hasara. Na tuamini kwamba Allah kaleta mitume na akawateremshia wahi. Usipoamini hilo, wewe utakuwa kama mnyama, au mnyama ana afadhali zaidi kuliko wewe. Ukisikia kuna mambo lazima binadamu mumin awe kayaamini, mawili haya ni katika mambo yamo katika orodha ya masala ya imani. Uamini kuna siku ya Kiyama, kwa hiyo ujitayarishe, na uamini kwamba huko huru kufata akili yako. Allah kaleta wahi na akatuma mitume kuja kutufahamisha nini kinatakiwa na nini hakitakiwi. Utakapofanya mambo yako nje ya utaratibu aliopewa mtume, hayakubaliwi kuwa ni ibada, kwa hiyo hutonufaika nayo. Utatumia wakati wako, nguvu zako, mali yako kufanya mambo yakiwa yako nje na utaratibu wa dini, huambiwi kuwa umeabudu. Utakuwa mwenyewe umetumia tu wakati wako, dakika zako kwa mambo yako, hayatakuwa ni yenye kulipwa mbele ya Allah hiyo siku ya malipo. Kwa hiyo uamini na imani yako ithibitishwe kwenye matendo, utendaji unaotenda. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu mwanzo wake bibayani alqiyamati wama yusahibuha, kwa kubainisha kiyama na yale yanayoambatana na hicho kiyama. Min inqilabi kauniyin hailin, mambo yanayoambatana na hiyo siku ya kiyama ni mabadiliko yatakayotokea katika ulimwengu huu, mabadiliko ya kutisha. Patafanyika universal destruction. Allah kila alichokiumba tulichokizoea atakidestroy. Ndio yanayozungumzwa kwenye sura hii mwanzo. Yashmalu shamsa, mabadiliko hayo yatakapokuja yatalihusisha jua, wanujuma na nyota, waljibala na majabali au milima, walbihara na bahari zote, walarda na ardhi, wasamaa na mbingu, walanam na wanyama, walwahshi na wanyama pori. Anam ni hawa wanyama rafiki tunaowafuga mitaani, alwuhushu ni wanyama pori. Kama yashmilu albashar, kama ambavyo miongoni mwa vitakavyojumuishwa na matukio ya siku hiyo na binadamu wenyewe wamo. Mabadiliko hayo yakija yataanza wakati ambapo binadamu ndo wapo, halafu patakuja baada ya hayo mabadiliko kupotea kila kiumbe kilichopo, na hivyo viumbe vingine vya mbinguni na ardhini Allah atavibomoa vyote. Halafu yatajiri yatakayojiri mengine, viumbe hawapo, tumeshaondoka. Mpaka yatakapokuja hayo ya pili tena na sisi kutolewa makaburini, tutakuta Allah mazingira keshayabadilisha. Yauma tubaddalu al-ardu, siku ambayo itabadilishwa ardhi yenu hii, ghaira al-ardi, isiwe kama hii ardhi mlioizoea mnayoitambua. Wasamawatu, yani watubaddalu samawatu, na mbingu itabadilishwa isiwe hiyo mbingu mlioizoea. Kwa hiyo tukifufuliwa tunakuta kuna mabadiliko makubwa, ndo utakuwepo huu ulimwengu wa milele, hautoharibiwa tena. Wabarazu lillahi alwahidi alqahhar, na watu wote wataorodheshwa mbele ya Allah mmoja mwenye nguvu. Kwa hiyo patafanyika mabadiliko makubwa kabla ya hicho kiama cha kusimamishwa watu wakahesabiwa na kulipwa hapa ulimwenguni, mbinguni na ardhini. Patafanyika mambo makubwa ya kutisha sana. Wayahuzu lkauna hazza, na mambo hayo yatakapotokea yatautikisa ulimwengu mtikisiko anifan, mkubwa, tawilan, utakaochukua muda mrefu. Sio tukio la dakika 5 10 kama hivi tunavyozoea sasa hivi. Umetokea tetemeko wapi sijui, ilitumia sekondi 8, limeporomosha maghorofa, watu wengi wamekufa, wengine hawana pahala pa kuishi. Sekondi 8, sio kama hivi. Ukiambiwa tetemeko la ardhi la siku hiyo litachukua miaka, ardhi inatetemeka tu. Ukisikia kuna vunjwa vitu vya mbinguni, yani ni zoezi litakalochukua muda. Yantashiru fihi kulla ma fil wujudi, athari za mabadiliko hayo yatakikumba kila kilichopo katika existence kwenye ulimwengu huu, mbinguni na ardhini. Wala yabqa shay'un illa waqad tabaddala, hapatobakia chochote ila kitabadilika tu kwenye mageuzi hayo. Wataghayyara, kitabadilika, kitageuka, kisiwe kama kilivyokuwa. Min hauli ma yahduthu fi dhalika alyawmi rahim, patabadilika mambo yaliyopo ulimwenguni kutokana na vitisho vitakavyotokea kwenye siku hiyo inayotisha. Kwa hiyo angalia hizo statement zilizozungumzwa hapa: idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha alisharu utilat wa idha alwuhushu hushirat wa idha albiharu sujirat, mpaka mwisho wa mfululizo wa aya hizo. Thumma, kesha baada ya hapo matukio kama hayo, sura inaelezea tanawalat haqiqat alwahi. Sura aya zinazofuata huko mbele zinazungumzia uhakika wa wahi, ufunuo, maagizo yanayotoka kwa Mola Muumba akayaleta hapa ardhini yakamhusu khalifa wake binadamu. Wahi sisi tunaupuuza, hatuna habari nao, tunaenda na research zetu za vyuo vikuu na miongozo ya wakubwa wetu, waheshimiwa wetu, ndio tunaoyafanyia kazi. Haya yanayotoka kwa Mola Muumba hakuna anayejali au kuyatia maanani. Tunapelekeshwa na viumbe wenzetu, tunawaheshimu na kuwatii, lakini aliyewaumba viumbe hatambuliki, haheshimiwi wala hatiiwi, kinyume nyume kabisa. Kwa hiyo sura inatupa tu uhakika wa wahi wa sifatu nabii alladhi yatalaqahu. Pamoja na wahi, aya hizi zinatupa na sifa au wasifu wa mtume ambaye ndiye anayepokea huo wahi. Thumma sha'nu qaumin, thumma sha'nu alqaumi almukhatabina bihadha alwahi. Halafu aya mwisho wa sura huko zinazungumzia kadhia ya watu ambao wao ndo wanaosemeshwa kwenye hizi aya za wahi. Huu wahi, ufunuo wa Allah, unaletwa kwa watu, lakini watu wenyewe wanaoletewa wahi, wanaoelekezwa, wakakatazwa, wakahimizwa, wakaonywa, wanajitia hamnazo. Alwahyu alladhi, huu ni wahi ambao yanzilu, unateremka, au nazala, umeteremka, liunaqilahum min dhulumati, liunaqilahum min dhulumati shirki wa dhalali. Allah kaleta wahi wake, lengo kuu na kusudio lake huu wahi uwabadilishe watu. Kama walikuwa wako kwenye makosa, basi huu wahi uwatoe kwenye makosa, wafanye sawa, watoke kwenye viza vya ukafiri, ujinga, waingie kwenye nuru ya imani na werevu. Mwisho aya zinazungumzia kuhusu huu wahi alladhi nazala, ambao umeteremka, liunaqilahum min dhulumati shirki wa dhalali, uwatoe watu kutoka kwenye viza vya ushirikina na upotevu, ila nuri lilmi wal imani, Wahai uwaelekeze watu kwenye nuru ya ilmu, yani kumfahamu Allah na kujua wajibu wao kama binadamu, wamfahamu muumba na kujua nafasi yao viumbe na mahusiano baina ya viumbe na muumba. Wakijua hicho kitu watakuwa na insafu, watafanya mambo yao perfectly. Fala uqsimu bil khunnas aljawari alkunnas wallayli idha asas wasubhi idha tanaffas innahu laqawlu rasulin karimin ila akhiri alaya. Wa khutimat suratu alkarima, na imemalizwa au imefungwa sura hii tukufu mwisho wake bibayani butlani mazaimi almushrikin, kwa kubainisha ubatili wa madai ya washirikina haula alqurani alazim, kuhusu Qurani tukufu. Washirikina wameitaje Qurani tukufu? Sasa ubatili wa majina walioita Qurani umebainishwa mwisho wa sura hii. Wadhakarat, na ikataja hii sura aya zake za mwisho, annahu mawaidhatu min Allahi taala liibadihi, Qurani ni mawaidha ya Mola muumba mtukufu, kayaleta mawaidha haya kwa waja wake, viumbe wake, wale wanaojitambua wawaidhike kwa mawaidha haya, wafanye mambo yao kwa ufanisi wa hali ya juu, wafanye mambo yao kwa maslahi, kwa tija, wakiondoka hapa wakanufaike mbele wanakokwenda. Kama hawakuona chochote chenye umuhimu kwenye mawaidha haya, watachukua hizo nasaha za viongozi wao na elimu zao za vyuo vikuu au mila zao za jadi za vijijini huko. Wataishi hivyo mpaka akifa mtu anakwenda zake na alichokifanya. Fa aina tadhhabun, Allah amesema mwisho huu, fa aina tadhhabun, ni binadamu, kadiri mlivyoumbwa vizuri, mlivyoandaliwa na uwezo wa akili kusikia, kuona, mbona hamnufaiki na miongozo hii yenye maana na tija kwenu? Mnaenda wapi? Mnafanya nini? In huwa illa dhikru lilalamin. Hata mkiipuuza hii Qur'ani itabaki kama ilivyo, itabaki kuwa ni ukweli tu. Lakini Qur'ani hii dhikrun, ni mawaidha lilalamin, wamekusudiwa wanufaike nayo binadamu. Liman shaa minkum, anayetaka katika nyinyi. Bimaana Allah hatumii nguvu kumlazimisha mtu. Kama hutaki hakulazimishi, atakuacha uelekee huko ulikotaka mwenyewe, ufanye unavyopenda. Lakini anayeona ninachofanya kitanigharimu, anayetaka an yastaqim, anyooke, afanye itakiwavyo. Wallahi hulazimishwi wewe kuwa mwanga, kuwa mchawi, kuwa jambazi, kuwa mwizi, uone hiyo ndo tija. Na Allah wala hakushtui, hakupunguzii dakika zako za kuishi alizokubali kukupa mwenyewe kwa ridhaa yake. Ishi utakavyo, lakini kaleta ujumbe wake, mwongozo wake huu, liman shaa minkum, kwa yule anayetaka kati yenu, an yastaqima, anayetaka kunyooka, anayetaka kujisikia anafanya vizuri, apate matokeo bora, afuate instructions hizi. Wama tashauna, hayatochukuliwa mambo kama mnavyotaka wenyewe, ila an yasha Allah, ila yatachukuliwa mambo kwa utaratibu ule aliyotaka Allah. Huna uwezo wa kusema mimi msomi ninajua kufanya jambo mpaka Mungu mwenyewe atalipenda. Huna uwezo huo kwamba umfanyie jambo au ubuni utaratibu, muongozo, mwenendo wa maisha upingane na aliyoutaka Muumba, lakini wako wewe mwenyewe umeupamba ukauona mzuri, ukawatafutia watu wa kuufuata mpango wako, wakauacha mpango wa Muumba. Allah anasema hakubali chochote wanachofanya wanadamu nje ya utaratibu alioupanga mwenyewe. Lazima ukubali mimi ni kiumbe na yupo muumba wangu, na utengeneze muamala mzuri baina yako na muumba wako. Wewe ndo utakuwa abdun na yeye Allah ndo maabudu. Kwa hiyo mambo yako utakayoyafanya yatakuwa yana uwezo wa kulipwa siku ya malipo, kwa kujitungia taratibu zako mwenyewe au kufuata taratibu zilizotungwa na kiumbe kama wewe ukaziacha za Muumba, huwezi kufanikiwa duniani pako, hufanikiwi, na akhera kwenye maisha ya milele hufanikiwi kabisa. Wama tashaun, hamtotaka wenyewe. Yani mambo hayapimwi mbele ya Allah kama nyinyi mnavyotaka. Hata mkiyaona yenu mazuri kiasi gani, Allah hawezi kukubali mazuri yenu wakati mmeyadharau mazuri yake. Illa an yasha Allah, ila mafanikio yenu ni kufuata anayoyataka Allah, sio mnayoyataka nyinyi. Rabbul alamin, Allah ndiyo Rabbu mlezi, alalamin wa viumbe wote. Kwa ufupi, muhtasari wa Suratu Takwiri uko hivyo, na insha Allah tafsiri ya aya zake tutakuja kuanza kusoma kwenye darsa inayofuata. Kwa leo tufikie hapo. Wa ila hadha alqadri yaqif. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hal min su'al? Naam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Iko sawa? Wanaweza kusaidia, lakini lazima tufahamu aya zinavyokusudia na hizo hadithi zinavyoelezea. Ikawa mentality ya mtu ni kuona mbona hivi vitu vinagongana gongana, itakuwa hajaelewa vizuri. Unifahamu? Tukichukua mfano wa neno mahakama, mahakama zetu za hapa duniani, wakati kesi inaenda mle mahakamani, kuna mtu anaruhusiwa kuongea, anaweza kuintervene uendeshaji wa mashtaka, kutolewa maelezo ya kesi, maneno ya mahakama au ya kadhi ya jaji au ya hakimu, inawezekana. Kwa hiyo hizi aya zinazungumzia wakati wa mahakama ya Allah hakuna mwenye uwezo wa kufanya lolote. Lakini mahakama yetu inapomaliza kutoa maamuzi, hukumu ya lile shauri, si mahakama yenyewe inaongea? Pande zote husika zinayo haki ya kukata rufaa endapo hazijaridhishwa na maamuzi ya mahakama yangu. Sasa hayo unayosema ya hadithi, by the way, ni baada ya mahakama kuisha. Mmefahamiana kwamba watoto waliokufa wachanga wataambiwa nendeni peponi, watoto wa waumini watakaa katika mageti ya kuingia peponi, hawendi kwa sababu wataona kama Allah alivyosema, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatna alaihim min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Watu walioishi maisha ya imani duniani wakalea na vizazi vyao vizuri vikawafuata wazazi wao kwenye maisha ya imani, huko kiamani, huko akhera nitawakutanisha na familia zao. Wanaokutanishwa ni wale waliopatia tu. Hupewi watoto makhabithi wala unga huku wameharibu akili zao kwa bangi, ukaambia hawa watoto wa fulani mpelekeeni mwenyewe. Hakuna kitu kama hicho. Watoto waliokufa wachanga hawana kosa, tumeambiwa watawaombea wazazi wao, kwa sababu hawa ambao Allah akasema alhaqna bihim dhurriyatahum, watakutana watu, madam baba mzuri, watoto wake wazuri, wajukuu wazuri, wanaonanishwa. Kwa hiyo na hivi vilivyokufa vichanga vitaambiwa nendeni peponi.
Hawatofufuliwa kwenye umri wa uchanga, na hata wataokufa madingi kama mimi na zaidi yangu hawafufuliwi kwa umri huu wa uzee. Sasa wale watoto watakaa kwenye mageti, hawaingii peponi. Ingieni nyinyi, mna nafasi zenu huko, ingieni kwenye nafasi zenu. Watasema hatuingii mpaka tuna sisi tuwaone wazazi wetu. Sasa kama mzazi kayakanyaga huku ana makosa kidogo mepesi mepesi, anaweza kusameheka, anaweza akasamehewa kwa sababu ya mtoto wake. Hizi hadithi zipo, lakini hizi ni baada ya Allah kumaliza mahakama yake. Pale wakati mahakama inaenda baada ya kutoka makaburini mpaka kufanywa masala ya kesi, kuletwa ushahidi, hakuna mwenye mamlaka ya kuongea chochote. La yatakallamuna illa man adhina lahu rahmanu wa qala sawaba. Wakati kesi zinaenda, mahakama iko wazi, haongei yoyote, awe malaika awe mtume awe nani, labda itakapotakiwa aongee. Man adhina lahu rahmanu, ataongea yule aliyepewa idhini ya kuongea na Rahmani. Hata mahakamani, hebu tuletee shahidi namba moja, si anaitwa anasema, lakini hatoki tu mtu mwingine asema mheshimiwa na object. Hakuna hicho kitu. Umenifahamu vizuri? Kwa hizo hadithi zipo na zinafanya kazi, lakini tufahamu kwamba vitu vina daraja zake, mahala mwake. Wakati wa kufunguliwa mahakama hakuna mtu anaye uwezo wa kumsaidia mwingine, na hao watakaokuwa wanasaidia au wanaombea ni kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakapotakiwa wafanye hivyo, wataruhusiwa na watafanya kwa ruksa ya Allah. Inabaki pale pale, wal amru yaumaidhin lillah, wallahu a'lam. Naam, swali jingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.